Mabaki ya Wafilisti Israel. Wafilisti kwa Kiebrania ni Plishtim, yaani ni watu wa Plest. Jina hilo lilipatikana mara 286 katika Biblia ya Kiebrania. Kati yake mara 152 katika Samueli wa kwanza. Walikuwa ni kabila la watu wa Ulaya Kusini Mashariki ambao walivuka Bahari ya Kati. Miji mitano ya Wafilisti ikiwemo Gaza, Ashdod, Askalona, Ekron na Gath. Kisha kushindwa kuvamia Misri, waliteka pwani ya Kanaani katika mwaka 1175 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wakifaidika na silaha za chuma walizozitumia dhidi ya watu waliokuwa na zile za shaba, wakiwa wenyeji au Waisraeli. Ingawa hawakuwa wengi, lakini waliathiri nchi yao mpya kiasi cha kuibatiza jina la Palestina. Habari nyingi juu yao zinapatikana katika Biblia. Watafiti wanasema hilo ni kaburi la kwanza kabisa la Wafilisti kupatikana. Makaburi hayo yaliyopatikana eneo la Ashkelon yaligunduliwa mwaka 2013, lakini habari hizo zilifichuliwa Jumapili. Habari hizi ziliwekwa siri muda huo wote ili kuzuia kushambuliwa na waandamanaji wa makundi ya Wayahudi wahafidhina ambao hawakutaka makaburi yao yafukuliwe. Mradi wa Leon Levy ulianzishwa miaka 30 iliyopita. Taarifa zinasema ugunduzi huo huenda ukafichua mengi kuhusu asili ya Wafilisti ambao wamezungumziwa sana katika vitabu vya kidini. Mafanikio hayo yaliyotokea mwisho wa mwaka wa 30 wa uchimbaji ambao uliongozwa na kundi la Leon Levy Expedition. Viongozi wa uchimbaji huo wanasema walipata makaburi yaliyozingirwa na manukato, vyakula, mapambo, vito na silaha. Yanadaiwa kujengwa na kutumiwa kati ya karne ya 11 na karne ya 8 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Baada ya kutafiti kuhusu Wafilisti kwa miongo mingi, hatimaye tunaweza kuwatazama, anasema mmoja wa wanaakiolojia hao, Daniel Master. Kwa ugunduzi huu tunakaribia kubaini siri za asili ya Wafilisti. Wanaakiolojia hao sasa wanafanya uchunguzi wa DNA, yaani vinasaba, pamoja na uchunguzi wa miale ya ukaa ili kuweza kubaini watu hao waliishi wakati gani. Profesa Lawrence Stegers ni mmoja wa wanaoongoza utafiti huo. Watafiti hutofautiana kuhusu asili ya Wafilisti, baadhi wakiamini walitoka Ugiriki, wengine visiwa vya Crete au Cyprus na wengine eneo la Anatoli nchini Uturuki. Wafilisti huonyeshwa katika Biblia kama maadui wakuu wa Waisrael na inadhaniwa Israel kutoka maeneo ya magharibi karne ya 12 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Anayefahamika zaidi ni Goliath, mpiganaji jitu ambaye kwa mujibu wa Biblia aliuawa na Daudi kabla yake kuwa mfalme wa Waisraeli. Na hili ndilo fuvu la kichwa cha Goliath ambalo lilivumbuliwa na watafiti ama wanaakiolojia. Katika Biblia Wafilisti wanaonyeshwa kama watu wakatili, lakini mabaki yaliyopatikana yanaonekana kuashiria kwamba walikuwa na ustaarabu fulani. Na hii ni stori fupi ya mabaki ya Wafilisti yaliyopatikana Israel.